Alright, katika studio ya Jack Nya Show TV. Show ni tamasha show, show kubwa sana katika hii Nairobi nzima. Leo tuko na mada hewani. Mada yenyewe ni kuhusu maendeleo ya masomo Kenya. Kwa kweli imezua gumzo sana kwa watu mbalimbali katika kaunti tofauti tofauti. Kwa hiyo acha tu tuzungumzie katika hii show, tuone watu wako na views gani huko nje wakiangalia maendeleo ya masomo wanaonaje. Lakini leo tumejaribu kutembea katika vyuo mbalimbali kwa sababu tunazungumzia haswa kwa wale wana vyuo wa mahafali ambao wana graduate ama wamegraduate, ambao wanaendelea na masomo pia tunawazungumzia. Kwa hiyo tumehusisha baadhi ya vyuo ambavyo tumecapture kama Eldoret na UoN, lakini saa hizi tumepata ama tumefanikiwa kupata wanafunzi ama mahafali ama undergraduate fulani ambaye amekuja katika studio yetu tumuulize maswali kuhusu hii program ya masomo, hii program nzima ya sekta ya masomo anaionaje, na tunafaa tufanye mikakati gani ili tuiboreshe zaidi. Kwa hiyo tunaenda kwa mgeni wetu. Karibu sana mgeni wetu. Kwa hiyo huyu ndo mgeni wetu. Atajitambulisha mwenyewe, sitamtambulisha, sitakuwa.
Yeah, yo, so asante sana. Niko katika studio inaitwaje?
Inaitwa Jack Nya Studio.
Inaitwa Jack Nya Studio.
Ndio.
So mi naitwa Rasta Mrasta bila Rasta Big Star Rasweza representing Rasweza BTV.
Wow.
So mi nimetoka chuo kikuu cha Kenyatta University.
Ndio. Kwa kweli tuko na gumzo hapa hewani kuhusu masomo na ndio maana tumekuita tukuulize ni jinsi gani ama unaona vipi maendeleo ya masomo Kenya. Tukuje kwako.
Kenya kwanza mi Kenya naona hata siongelee masomo juu naona kaa hakuna kitu kaa hiyo masomo. Ni kaa yalishaisha kitambo.
Yalishaisha.
Masomo sioni maana ya masomo, sioni faida yote ya masomo. Kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu sioni kabisa mimi.
Huoni kabisa.
Sioni, sioni, sioni.
Kwa kweli nikizungumzia kuhusu nani masomo, ninajua kwamba ulitoka primary ukapokea certificate ya primary, ukapokea certificate ya secondary na saizi uko chuo kikuu. Ukumbuke ni wewe ni kioo cha jamii, kila mmoja anakuangalia wewe. Unaonaje zile certificate ulizozipata na saizi unaelekea kupata degree, unaonaje?
So unajua kwanza nikiwa mdogo sikuwa najua, sikuwa ule mtu wa kujiundia maamuzi mwenyewe.
Ndio.
So nikiwa chekechea nilipata cheti cha chekechea, nikapata cheti cha shule ya msingi na nikapata cheti cha
Ndio. Ya chuo, shule ya upili.
sio chuo kikuu, shule ya upili.
Ndio.
So kufika katika chuo kikuu ndo nikagundua kumbe masomo ya haya masomo ni scam. Hicho cheti cha chekechea nilishachoma nacho mahindi.
Masomo ni scam. Oh, ulichomea mahindi?
Nilichomea mahindi.
We?
Nikakuja nikachukua hicho cheti cha shule ya upili.
Ndio.
Hiyo nilichoma nao mturaa.
Oh, mtura.
Nikasema nikachoma nao mturaa at least nisaidie nikunywe supu yake.
Ndio.
Nikachukua cheti cha shule ya msingi nacho. Unajua nifanyia nini?
Ndio.
Unajua nifanyia nini?
Sijui.
Nilichoma nao ngumu.
Oh,
Ngumu. Unajua afadhali kitu ikusaidie juu kitu haikusaidii. Ukisema ukae nayo ati unaenda nao kutafuta kazi, hautapata kazi. Nimejaribu kutafuta kazi, nimejaribu haipatikani.
Ndio.
So hapa chuo kikuu ni ile tu tunataka tumalize hii 844 system. Lakini hata nikipata hicho cheti cha chuo kikuu nitachoma nacho bado matumbo. Na nichemshe hiyo supu yake nikunywe, nimalize nijue masomo yangu iko katika tumbo.
Oh.
Sio ati niache cheti kitu ambacho hakitanisaidia maishani mwangu.
Kwa kweli Erastus, mimi Rasta Mrasta.
Mimi naitwa Rasta Mrasta, mimi bila Rasta. Rasweza.
Nikikuangalia kwa umbali, nikikuangalia muonekano wako hadi kichwa hivyo.
Nakwambia mimi mtu nimesoma. Nimesoma nywele paka nywele imeisha katika kichwa.
Mimi naona kabisa. Ninaona kabisa.
Lakini naamini ya kuwa nasoma kazi bure hapa hivi. Nimesoma, unasugua hivi kichwa nywele kitoka, unapatiwa mitihani Haitakusaidia, lakini unapita mitihani ya darasa na mitihani ya maisha inakuja na kushinda huku nje. Nakwambia nimesugua kichwa mpaka nywele imeisha, nywele yote.
Aha.
Hata kama wanasema akili ni nywele yangu, unaona ndio maana nimebakisha hiyo huku.
Mhm. Kwa hiyo akili zimepungua kiasi, eh?
Akili ni nywele, nakwambia nimesoma.
Ehe.
Unajua ukipatiwa mtihani lazima utumie akili kuijibu.
Ndio.
Na tangu nianze tangu chekechea mpaka chuo kikuu nimefanya mitihani mingi sana.
Ndio. Mhm.
Na kwa sababu nilikuwa natumia akili kujibu hiyo mitihani, so akili yangu imeisha.
Mm. Mm.
Unaona akili imeisha hapa.
Ah, imeisha, imeisha kweli.
Exactly.
Oh, kwa hiyo kwa kweli Erastus, wewe uko na uchungu sana na masomo ya Kenya.
Sana sana sana. Unaona akili yangu imeisha.
Kwa kuwa hakuna kazi Kenya, na
Hakuna. Hata kama ipo, iko kwa kujuana.
iko kwa kujuana.
Watu walishaajiriwa kitambo, so nyinyi mnapeleka tu hapo ujinga ujinga tu hapo, mnakaa hapo mnaambiwa kuna kazi na hakuna kazi.
Eh,
Kisha selectiwa hapo. Kataa.
We. Kwa hiyo unawashaurije wale vijana ambao kwanza wana join vyuo vikuu, kwanza wako na furaha?
Mimi nashauri hao wa join.
Mhm.
Wacha wa join.
Ndio.
Unajua siwezi waambia wasijoin, wacha wa join, wapate hiyo certificate.
Mhm. Mm.
Wakishapata hiyo certificate waichome, waunde nao inaitwaje?
Mm.
Wautoe hiyo jivu, wachanganye kwenye maji wakunywe.
Eh.
Wajue masomo yao iko tumboni. Si ati kitu haitawasaidia hiyo certificate.
Wa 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 wa.
Shawashua hiyo mimi.
Ah, kwa hiyo pole sana nani, pole pole ndugu yangu kwa sababu uko na hasira sana kuhusu haya masomo.
Pole gani?
Lakini ningependa kushauri kwamba labda tuwashauri wale vijana ambao bado wanakuja na wanafuatilia masomo, wafuatilie vizuri, wafuatilie.
Hawa wafuatilie, hawa wafuatilie.
Ndio.
Waendelee masomo yao tu. Mimi siwezi waambia wasifuatilie, wacha wafuatilie tuendelee nao.
Eh, eh.
Lakini mimi kivyangu hata pia mimi nafuatilia kiupande wangu. Nishakwambia.
Kwa kweli wewe umebakisha
Lakini ukitaka uwe mwanafunzi uwe bora katika maisha, ujue uweze kupita mitihani yote.
eh, ya maisha na mitihani ya darasani kabisa.
Mitihani ya maisha na mitihani ya darasani. Utapita mitihani ya darasani utapata A. Hiyo A haitakusaidia chochote.
Eh, haitakusaidia popote.
Kaa haujui mitihani ya maisha, ndugu yangu, haitakusaidia kabisa.
Mm, eh, kabisa.
So heri tu wache, wache.
Mm. Oho. Asante sana ndugu yangu Erastus kwa
Nishakwambia mimi naitwa Rasta Mrasta bana, wewe vipi wewe?
ndugu yangu Ras Weza kwa kututembelea katika studio zetu.
Rasweza.
Tumefurahi sana kutokana na views zako kutokana na haya masomo ya 844, na nashauriwa kwamba wewe ungekuja.
Kwanza hata singekuja. Singekuja, lakini unajua kwa hiyo barua mlionitumia uliniambia kuna lunch.
Ndio. Yeah.
Hiyo lunch ndio maana unajua nimekaa siku mingi sana bila kukula. So hiyo lunch ndio singekuja hapa ya singekuja.
Oh, lunch, lunch. Lunch tutakupa, alafu tumeshukuru kwanza kwa ujio wako mahali hapa.
Na kuna malipo.
Malipo sisi hatulipi. Sisi hatulipi, tunakupa lunch na unaenda zako.
Unajua nasikia malipo iko hapa hapa duniani.
Na malipo utapata hapa hapa duniani, ndio maana una hustle mpaka kichwa kimeisha nywele. Na hayo ndo malipo ya hapa hapa duniani.
Oh, sawa.
Ungezingatia usingechoma hayo ma certificate zako, hayo hizo nywele hazingetoka. Saa hizi unatoka nywele mpaka hizo ambazo zimebaki bado zitatoka.
Okay, sawa, sawa.
Kwa hiyo asante sana ndugu yangu.